Dawa ya mjinga ni kumpa mtalimbo. Pambana naye Bwana Tony Thomas. Hebu nenda ukakisadiki mwenyewe, mimi ninaondoka bwana. Mimi najua udadisi wangu wa maswali ndio sometimes unakuwa unakukera, lakini ukweli ni kwamba nataka kujua hiki ni kitu gani hiki. Nahitaji kujua. Mimi bwana, ngoja nikuache upambane nalo hilo, usije ukasema sikukwambia. Usiondoke.
Bwana Ifakara, leo sijakuona kabisa ofisini kwako. Vipi? Unaonekana umepigwa na kitu kizito. Kelele. Tema mate. Changanya. Kijana, ongea sasa.
Nishasema sijui kuongea. Nimeongea. Ila mimi najua tu huu mchezo wote kaucheza Google, wote kaucheza Google. Ila hapa na kazawadi kako nataka nikupe kama sadaka.
Ya Kesari mwache Kesari. Kwani ule binti unampenda?
Yaani kusema ukweli ndugu yangu, sikufichi, yule binti nampenda sana. Ila roho inaniuma napomuona yule binti anaishi na Google. Roho inaniuma sana.
Leo umepata bahati sana. Kila jambo naliomba natokea. Shika hiki. Shika.
Hii ni nini?
Hiyo ni dawa. Kampelekee mpenzi wake na huyo Google. Kisha umpe maelekezo kwamba atapokuja Google amwagie.
Nilikwambia kuwa bwana yako ni mchawi, ila wewe hukutaka kunielewa. Hivyo basi, unakumbuka kuna ile siku ambayo ulipishana na mimi pale ukanikuta ni bubu. Unajua alinifanya vile niwe vile nani? Sasa kamata hii dawa. Atakaporudi nyumbani umwagie hii dawa, alafu utapata majibu. Sina muda wa kupoteza hapa mimi.
Nataka kufanya nini?
Bibie vipi? Mbona mibegi, mawazo umejinamia? Kwa nini kinachoendelea hapa? Eti bibi, niambie basi.
Mimi nimechoka kuishi na kakako. Narudi zangu nyumbani.
Hivi unaelewa unachokiongea wewe? Au unaongea ongea tu imaji siku ziishi? Eti umechoka kuishi na kakaangu, umeamua kurudi nyumbani. Hivi unafikiri hapo nyumbani pakuja kuja tu eti? Au ule ukorofi wako ndio uko unaonyesha hapa nyumbani ndio umempekea kakaangu kule? Sasa nachokwambia hivi mama, sawa? Sisi tumeshachoka. Tumechoka kusuluhisha kila siku. Mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Na sasa hivi tena mama, nimeshachoka mama. Nyumbani hakuna nafasi yako. Unachotakiwa tu wewe ni kurudi nyumbani kwako, ukutulie na mume wako. Sijui umenielewa?
Sikia nikwambie, sawa? Uko kwa Google kama utaenda wewe ukaishi naye. Sawa? Kakako ni mchawi.
Hivi unaelewa unachokiongea wewe? Sasa cha msingi ndio hivi. Mimi naenda zangu kwenye kikoba huko, nisikukute nyumbani. Sijui unanielewa? Urudi kwako. Umeshatuchosha.
Kiongozi, utanuia radhi kwa hili nalokwenda kuliongea. Mimi nimekaa, nimetafakari, nimeona ni vyema nitoke katika hichi chama.
Kwa hiyo mimi nimeona tu mimi chama basi. Ni aheri niendelee kuishi maisha yangu yale yale ya zamani kuliko kuendelea na hiki chama. Maana napitia changamoto nyingi. Mauzauza yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mimi na hiki chama basi.
Samiri, nafikiri nimekusomea kanuni na taratibu za kujiunga kwenye hiki chama. Kwa hiyo si rahisi kama unavyodhani. Okay, tuachane nayo. Vipi kuhusu kazi niliyokupa?
Hilo ndo jambo ambalo linanifanya mimi nitoke katika hichi chama. Kiongozi, utanuia radhi katika hilo jambo.
Nimemiss kunywa damu ya mtu usiku huu wa leo. Mpaka panapambazuka nahitaji damu ya huyu kijana.
Sawa mkuu. Naona umerudi tena. Bila shaka awamu hii utakuwa una nguvu za kutosha, sio?
Amna brother. Hata hizo nguvu za kupambana na wewe mimi sina. Kilichonileta hapa kwako mimi nilikuwa nahitaji msaada. Wale watu wanataka kuniua. Alafu ukizingatia bro, mimi na familia. Mamangu ananitegemea. Isitoshe pia anaumwa. Na hao wamezidi kunichanganya na kuniongezea vitu vingi. Wameniambia nikifeli hii kazi walionipa basi wataniua kama walivyomuua kaka yangu Bachu. Nilikuwa naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba uweze kunipeleka sehemu yoyote ambayo unahisi mimi nitakuwa salama na wale mabwana wasiweze kujua sehemu nilipo. Naomba unisaidie kwa hilo.
Kusema kwamba hawatokuona huo utakuwa ni uongo. Kuona watakuona, lakini hawatokufikia. Uko tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Uko tayari?
Ndugu yangu. Yaani mimi nikoje umeshaenda kulala. Kumbe ndugu yangu huko hapo. Umekaa tu unawaza unawaza nini? Yaani kubaliana na mchawi mara moja tu ndio unawaza toka asubuhi mpaka jioni. Hauna vitu vingine vya kuwaza? Umenikodolea macho. Watu wana matukio. Ukiambiwa watu wana matukio wana matukio. Ile liwe la kwako hilo. Umekuwa kuwaza, unawaza, unawaza, unawaza nini sasa? Mdomo koma. Ngoja mimi wakongo nifunge pa. Maana akisema niongee mdomo wangu na maji. Nitaongea mengi hapa ya kukwazi. Kwanza nikuulize shoga yangu. Mume wako anajua kama umebanduliwa?
Sijisikii kuongea na wewe leo. Sijui unaweza kaendelea na safari yako.
Sawa. Kuhusu kuendelea safari zangu ninaweza. Maana hata kama ningeendelea kukaa hapa, Hamna ninachokifanya. Mwisho na mije bado na wachawi yako. Nikuletee zawadi gani? Na utakuwa wakao. Mimi ngoja niondoke zangu. Bye.
Karibu. Hey. Muga. Ah.
Naomba nisikilize. Najua bwana mdogo uko naye humu ndani.
Hey. Hey, jamani. Bwana mdogo gani? Wapi? Mimi sina bwana mdogo yoyote huyo, similiki mtu mimi, naishi peke yangu. Peke yangu. Single.
Bwana mdogo, sihitaji maigizo. Naomba bwana mdogo niweze kuondoka naye sasa hivi.
Kaka, mimi nakutii na kuelewa, lakini naomba unielewe kwamba mimi similiki mtu yoyote humu ndani. Na naogopa kifo. Usiniue. Usiniue jamani. Usiniue.
Kwani wewe ni nani?
Haujui? Jina langu naitwa Samuel Jujiro Tanda. Unakumbuka nilikukanya, chezea maji utaogea, lakini ukichezea moto utakuunguza. Sasa ukweli unaotafuta ni kwamba kijana ninaye mimi, na leo nataka nikupige tukio ambalo siku nyingine ikitokea ukaiona hii sura, basi usinisogelee tena.